Kinachosababisha maji yanapungua kuingia kwenye bonde kama yataanza kupungua. Haijaanza kupungua, maana lazima tuwekane sawa hapa, waandishi wangu, msije mkaandika bonde limepungua. Lakini viashiria vinaonyesha kwamba tusipochukua tahadhari leo, baada ya miaka 3 miaka 4 tutakuja kushikana mashati. Kwa uwekezaji wa trilioni 7 ambao Watanzania wote tunaulipia, hatuwezi tukafanya mambo kama vile hatuoni. Sasa what is the issue ya uharibifu wa mazingira? Lazima tuanze kujipanga leo.
Tunao mradi mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ni fahari ya Mtanzania wa JNHPP. Huwa tunafuatilia mwenendo wa maji yanakotoka, uhai wa mito, ili tuwe tunajua uwezo wa sisi kuzalisha umeme na afya ya miundombinu yetu ikoje. Utafiti wetu ulituonyesha kwamba viko viashiria vya maeneo ambayo ndiyo mito inayotiririsha maji kuleta bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, maeneo yale yameanza kuvamia. Yako maeneo mifugo imeingia mingi, yako maeneo misitu inakatwa. Sisi kama watu tuliokabidhiwa bwawa kuhakikisha linazalisha umeme, tukaona tusikae na hizo taarifa, basi tuanze kuwatafuta wadau, na tukaamua tukutafute. Mwenyekiti, tunakushukuru kwa kupokea.
Kikao hichi kilichofanyika hivi leo ni mwanzo tu wa hatua zingine mbalimbali zitakazofuata ambazo matokeo yake yatakuwa ni mazuri, kwa sababu tumehusisha wadau wote muhimu na taasisi zote za serikali muhimu katika kuhakikisha kwamba mikakati tunayoiweka kila mmoja anakuwa na nafasi ya kuweza kuitekeleza na hatimaye kuhakikisha kwamba bwawa la Julius Nyerere linaendelea kuwa na maji ya kutosha muda wote na kuwa na huduma ya umeme endelevu, ili basi iweze kuchochea katika uchumi wa nchi na kuwanufaisha wananchi.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.